Yuftatahu bitakbir wa yukhtatam bitaslim. Swala inafunguliwa na Allahu Akbar, inamalizwa assalamu alaikum wa rahmatullah, salam. Swala ndio inakuwa hivyo. Lakini ibada ya umra una uwezo wa kuvaa ihramu leo ukafanya umra kesho kutwa. Sharti tu usitoe zile ihramu, sharti tu usipake manukato, sharti tu kama una mke usimwingilie, usipinge yale yaliyokatazwa katika baada ya kuvaa ile ihram. Mtakuja kufundishwa arkanul umra wa arkanul haji. Kwanza hapa tunataka muelewe kabla ya wewe kwenda huko, tunaelewa ile mipaka kwanza. Hapa tunafundishana mipaka, sawa jamani? Kwa hiyo tumeona mikati ni tano, na katika hizi mikati kila mtu. Naam,
Salamu alaikum.
wa alaikum salam.
Kwenye hivi vituo vitano ambavyo umevitaja, cha kwetu ambacho sisi lazima tung'ang'anie kukielewa hicho kimoja ni
Naam, naam, wanaita mikati.
maalum ambacho hii mikati yetu sisi watu kutoka huku ndio lazima tunuie hapo.
Naam,
Ningeomba hivi vingine usivitaje tu, hiki kikibaki hichi cha kwetu tu, tusije tukawa tunaingiza mikati mingine mingine.
haya, bismillah.
Iwe ni kituo maalum ambacho ni cha lazima tunuie hapo.
Naam, nimekuelewa baba. Mikati yetu inaitwa Juhfa. Mikati ya Juhfa. Juhfa. Hii ndo mikati yetu sisi. Na katika mikati hii ni kilomita 186 mpaka unaifikia Al-Kaaba. 186. Kilomita 80 utazisafiria angani, kilomita 80 utazisafiria ardhini. Ina maana kutoka Jidda kwenda Makka ni kilomita 80, na kilomita 80 itakuwa uko angani. Ikiwa sasa huyu mtu huyu Mtanzania, lakini airport yake iko nyuma ya Juhfa, ina maana angepita pale msikitini, akaoga pale, akaswali rakaa mbili pale, kisha akaondoka zake, hali ya kuwa akisafiri na basi, akisafiri na gari lake. Sawa jamani? Sisi tunahirimia mikati ya Juhfa. Wakati huo mikati hiyo ni wa watu wa Sham, watu wa Misri, watu wa Yemen na miji katika hiyo sehemu ambayo tutakuja kuona pia. Hii Al-Kaaba ina nguzo nne. Kuna Ruknul Yamani, nguzo ya kwanza. Tutakuja kuona kuna Ruknu Hajarul Aswad, nguzo ya jiwe jeusi. Kuna Ruknu Hijri Ismail, alafu kuna Ruknu Sham. Sisi Watanzania tunaelekea nguzo ipi kati ya Ruknu Sham, Ruknul Yaman, Ruknul Yamin, ama Ruknu Hijri Ismail, ama Ruknu ya Hajar al-Aswad? Karibu. Tunahirimia, tunanuia miqati hiyo. Sisi katika Al-Kaaba tunaelekea nguzo mbili, nguzo ya Hajarul Aswad, nguzo ya Hajarul Aswad na nguzo ya Ruknul Yamani. Ndio miqati, ndio sehemu tunayoihirimia na ndio miqati ambayo tunaelekea. Tutakuja kuona pia tunapokuwa katika ziara katika mji wa Makka, ile Hajarul Aswad ndio inaelekea Jabal Nur, na ile Ruknul Yamani ndio inaelekea mlima wa Jabal Thauri. Zile nguzo mbili za Al-Kaaba zikielekea, hii Ruknu Hajar al-Aswad inaelekea Jabal Nur, Qur'ani ilipoteremshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kule alipokuwa akifanya ibada, wakati akisubiri ateremshiwe wahai, alikuwa katika Jabal Nur, wakati huo akilielekea Hajarul Aswad. Lakini wakati huo akihama kutoka Jabal, kuhama kwenda Madina, akawa akielekea Jabal Thauri kwa Ruknul Yamani. Sisi wa Tanzania tunaposwali kijiografia tunaelekea baina ya Ruknu Hajarul Aswad na baina ya ruknul yamani, kutokana na zile nguzo nne za Al-Kaaba. Na ile Al-Kaaba ina mita 13 kwa upana. Yani tuseme pale mpaka hapa 13, hapa mpaka hapa 13, hapa mpaka hapa 13. Hii sehemu ukumbi wetu wa semina mdogo. Ile Al-Kaaba ule ukumbi wetu wa semina mdogo. Lakini juu kuna sehemu ina mita 16 na pointi 8, na kuna sehemu ina mita 15 na pointi 3, na kuna sehemu inaye mita 13 na pointi kadhaa. Kwa nini? Kule juu ni slope. Kwa sababu maji yatakapokuwa yamejaa yamwagike. Na maji yale yanamwagikia wapi? Yanamwagikia kwenye kile kitumbo cha Al-Kaaba. Ile tumbo ya Al-Kaaba ni nini? Ndio Hijri Ismail, ndipo alipokuwa ameachwa Nabii Ismail na mama yetu Hajra. Tutakuja kuona hivi vitu vyote huko mbele. Hapa umeshashuka kwenye ndege, tunaelekea Makkah al-Mukarram. Sisi manasiki tunaanza Makka kisha Madina. Sisi hatuanzi Madina. Tabia yetu na tulivyokuwa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ada iliyokuwa njema, unawezaje kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa una mizigo ya mambo? Nenda Makka kajivue yale matatizo, yale maasi, yale madhambi. Kisha unapokwenda kutafuta huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, huruma ya Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi pale sisi tupate. Basi tunamaliza haji, tunamaliza tawafu lifadha, tunaiaga Makka. Kisha tukishaiaga tu tunakwenda Madina kwa Mtume tukiwa tuko wasafi kabisa, tunakwenda kumtolea Mtume salamu, salamu alayka ya Rasulallah. Mtume mwenyewe akisemaje? Manzarani manzarani wajabat shafaati, yoyote atakayenitembelea tu basi kiama na muahidi atakuwa chini yangu kwenye bendera yangu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hizi miqat zinakupeleka Makka. Kabla ya kufika Makka kuna hududi Makka, kuna alama ya kukuonyesha sasa hapa ni Makka, si kitu kingine. Msikiti wa Makka una mipaka yake, si miqati ya mwanzo hii ulonuia. Hapa tunabidi kuelewa sana hapa. Tuchukue hii karatasi, hii karatasi hapa ndio miqati uliohirimia Juhfa, ukashuka Jida hapa. Lakini hapo umeshahirimia nia yako ya kitu unachokwenda kukifanya, umeshavaa ihram, bado wewe hujapata mipaka ya msikiti mtukufu wa Makka. Huko ulipo, japo umevaa ihram zako, ukiswali swala yako ni kama Dar es Salaam,
Subhanallah.
ukiswali faradhi yako ni kama Dar es Salaam, 25 daraja zako unachota 27 hizo. Lakini ukishaingia mpaka wa Makka, haddu Makka tal Mukarrama, hapa sasa wewe unaingia ardhi ya Makka, ni kilomita 30 mwanzo wake mwisho wake. Kwa hiyo utatoka tu, ukitoka Jidda utakwenda. Tunapoanza tu kuingia Makka tunawaambia mnaona ile alama, na siku hizi wameweka minara, wameweka nguzo za kuonyesha sasa wewe hapa unaingia Makka. Hapo utakapoingia kila amali moja 100,000.
Allahu Akbar.
Sasa mtu atakuwa vipi hapa, imekuwaje hapa? Kinachokuweka pale ni ile ardhi. Ile ardhi ukisoma herufi moja ya Qur'ani laki, ukiswali swala moja laki, ukifanya sijui amali yoyote laki. Kisha katika ardhi hiyo, man rafa'ahu rijlahu, ikiwa unatembea tu katika ile ardhi hali ya kuwa umenyanyua mguu wako, turfa'u daraja, daraja yako inanyanyuliwa, watughfaru dhanban, na unasamehewa madhambi. Hapa Tanzania hakuna hiyo. Hapa Tanzania ndio maana hata machinga wa Saudi Arabia wana baraka, Wale machinga wa Makka wana baraka, kwa sababu hata yeye anapokwenda kuuza tu anacho. Unajua Makka kuna vitu ni kila mtu anapata kwa sababu ya ile ardhi. Mtu akwambia haiwezekani, haiwezekani vipi? Kuna Ramadhani bana. Ramadhani ni baraka kwa wanaofunga na wasiofunga, kwa sababu ya ule mwezi tu. Yule ambaye hajafunga yeye mwenyewe na Mungu wake, lakini wenyewe wamepitiwa na baraka ile. Hata Ijumaa ni baraka kwa sababu ya watu wote waliokutwa na Ijumaa, lakini haimaanishi yule ambaye hajaswali atapata baraka sawa na yule aloswali. Hapana, huyo aloswali kamzidi, japo na yule mwingine pia kapata. Kwa hiyo unapoingia katika mji wa Makka, mguu wako ukiunyanyua, turfa'u daraja wa tughfaru dhanban, na unapouweka tu chini, tuktabu hasana, yaandikwa wema. Ndio maana ukiona hujaji kapotea, tunaambia kaongezewa hatua ili thawabu zake ziwe nyingi, ili thawabu zake ziwe. Na ndio maana mtu akipotea tumtafuti, atakuja tu. Tutamtafuta wapi Maka? Watu milioni 8, milioni 7, tutampata wapi? Ndio maana tunatoa namba za simu, tunatoa kadi za hoteli, tuko makini kuwaelekeza. Lakini mwaka huu alhamdulillah pia tumenunua manasiki, imenunua vifaa maalum. Mahujaji wote watavalishwa bluetooth, viko tayari hapa, vimeshafika. Mahujaji wote tutawavalisha bluetooth, inashika kilomita 3. Zile zinashika kilomita 3. Kwa hiyo wakati tunaongoza ibada, mtakuwa mkiwasikia viongozi wenu wanachokisema. Na zina maiki 4, ina maana viongozi wanne, wawili watakuwa mbele, mmoja labda atakuwa katikati, mwingine atakuwa nyuma, wakiwasiliana wale viongozi kuwaelewesha masala mazima ya ibada. Yote haya ni kutokana na teknolojia ya dunia. Kwa hiyo unapofika katika hadhi ya Makka, katika ardhi ya Makka, nini unachokipata? Kila kitu unapata 100,000, 100,000, 100,000, 100,000. Hayo ndiyo yaliyokuwa yanahitajika kuyasikia kwa leo. Hatujasoma hapa arkanul haji, nguzo za haji. Hatujasoma hapa tawafu 7 zina nini. Hatujasoma hapa sa'i 7 zina nini, na kwa nini zilikuwa tawafu 7, na kwa nini watu waende Safa na Marwa 7. Hizi bado hatujasoma. Kwa hiyo inshallah, kwanza tuelewe hivi miqati. Tunakwenda hatua kwa hatua ili tusiwajaze sana, kwa sababu tukiwawekea vitu vingi sana vitakuwa tunalazimisha, na tunataka mtu aelewe ukikosea hapa utakuwa umepoteza pesa na umepoteza wakati. Pesa sio shida, unaweza ukazipata, lakini safari hii kwa umri inaweza kuwa ndio umejaliwa mara hii moja tu, lakini yaweza kuwa pia safari hii ni safari yako ambayo uliopangiwa. Na tuelewe alhajju marra, hija ni mara moja, hizi zingine zinazokuja ni wajibu tu, lakini hija ni mara moja tu. Sawa jamani? Kwa hiyo nguzo hii kaitekeleze kwa uhakika kabisa. Ndio maana tunakwenda kipengele kwa kipengele. Ukiwa hujaelewa usione haya, uliza hata mara 50. Sisi tuko tayari kusikiliza hata mara 100, tutakuelewesha hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa lazima hichi kitu uelewe. Na utakapoona haya umefanya kitu bila elimu, sisi hatuna madhambi, kwa sababu ndo maana ya kuweka hii semina, watu waelewe jamani. Inshallah, naona pia shekhe yuko karibu. Kwa dakika hizi chache tutapata wasomaji wa Qur'ani, na alhamdulillah tunaye wasomaji mabingwa. Tunao wasomaji mabingwa. Na
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
wa alaikum salam.
Nasikia umesema kwamba tutaweka kitu gani umesema Bluetooth.
Bluetooth.
Sasa mimi kama mimi jinsi nilivyo, nina kisimu changu hiki, sijui ni kitochi, sijui kisimu gani hiki. Sasa hiki kweli kinaweza kunisaidia au itabidi nitafute simu nyingine?
Kalete ile box pale. Sasa Bluetooth Haihusiani na simu.
Naam.
Bluetooth hizo tunazozigawa hazihusiani na simu kabisa. Simu yako ya kitochi kina faida, sawa eh? Lakini ukifika kule Maka wewe hatukuachi. Yaani wewe unaendaenda mwenyewe mwenyewe, mzee kisukari kwambie bana wewe tembea peke yako huko, hatukuachi. Tutakutafuta siku ya hija uonekane. Wewe utapewa kijana. Kwa hiyo kijana akienda msikitini fatana naye. Sawa eh? Ukienda kule msikitini zile bluetooth zina radio zake. Ataleta hapa mfano mtaona. Analeta lile box lake la hicho kitu, mtaona. Watu wote watavalishwa zile, watakuwa wakisikia shekhe akiongea anasema nini. Naam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi Shekhe, swali langu lile vazi letu la ihram tunapolivaa tunaruhusiwa kuvaa na mkanda?
Naam.
Maana hatuna uzoefu nalo, tunaweza kukuta tumevaa vibaya ikatudondoka ikakuwaje?
Naam. Naam. Tunaye elimu ya kulivaa lile vazi, lazima uvae na mkanda. Wazoefu wanavaa bila mkanda, si taulo tu lile. Lakini kama sisi warangi wa kule Kalamba hatujui taulo, tunapewa ile kanga, ukishaoga umejifutia na kanga, taulo hakuna, basi inakuwa tatizo hilo. Na pia kitu kimoja ambacho kiko, tutatoa elimu ya kuzivalisha. Elimu ya kuzivalisha zile. Hizi ziko hivi. Ndio kama watu watano hivi, watano sita. Zote tunatengeneza wepesi. Wape na mama kama watatu hivi. Tunajaribu tu, ukasema mimi sijapata bana. Hamna uadilifu, viko vote vinatosha hivi. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kila alovaa anasikia?
Nimesikia.
Nasikia. Hebu kuna wamama wawili watatu wajapisheni
Wanavyo.
wanavyo. Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika. Nenda mpaka ofisini kule. Nenda na mpaka huyo anatembea na hiyo mic mpaka ofisini kule ndani ili uone inashika.